Moment of silence kwa mbuzi zote zile zilishindwa over the Christmas. Moment of silence kwa wazazi wote wale walikula pesa ya school fee na pesa ya uniform na pesa ya vitabu ya shule sababu ati ilikuwa holiday. Moment of silence. Unajua sijui ni nini inaingiaga watu over hiyo holiday, unaamua kuoverspend hata vitu huku umepangia kuspend. Unasahau ka Januari kako mahali kana kushughulia hivi, kana kuambia come baby come. Saa hii ndio hii Januari imeingia, ndio hii. Hii. Unajua kuna tu vitu sometimes tunafanyaga, unakaa chini hivi unaangalia unasema haki ya nani? Na hiyo ni vitu tunafanyaga sasa Januari, kufikiria kitu ulikuwa unafanya. Unaona by the way ni nini nilikuwa nafanya. Kama for example umehire gari 10 days, umehire gari 10 days. Ya kwenda ushago. Na gari umehire ya kwenda kutesa. Umehire gari leo. Si umehire siku 10 ama siku 15, unaenda nayo ushago. Sasa maybe umetravel siku 2 ama siku 3 sababu ya kwenda zile ma stopover za barabara. Sasa ukifika ushago, gari kana knock ama kanaanza kumwaga oil, sababu sasa unajua umepeleka gari mahali kuna mamawe, sasa imegongwa chini imeanza kumwaga oil. Ni siku ya tatu. Sasa hizi siku zingine zote ni mechanic utatafuta akuje aje kutengeneza nini? Kutengeneza gari yenye ulihire. Na kumbuka huko umeweka pesa ya mechanic kutengeneza. Sasa lazima utafute ni wapi unatoa wapi pesa ya mechanic kutengeneza gari. Alafu kakitu kana na huko ndani kana kuambia niko na mahali nimeweka pesa. Niko na mahali niko na school fee. Niko na mahali nimeweka pesa ya vitabu. Unaenda unaguza hiyo. Unaenda unawekelea wapi? Kwa mechanic. Kikitu kinaanza kukuramba pole pole tu na hauoni sababu uko kwa ile holiday mood. Ati yani wewe kazi yako ushago ilikuwa ni kuchafua, kuchafua, yani kuchafua meza kabisa. Mpaka watu wamekubadilisha jina, sasa walikuwa wanakuita mheshimiwa. Na wewe sio mheshimiwa. Ati yani ulikuwa umebadilisha mood ya ushago, kulikuwa kuna kani kama kunafanywa campaign. Ni kama watu wanafanya campaign sababu ya kuchafua tu meza. Mpaka yani umeanza ulikuwa unapatia MCA wa kwenyu stress, anashindwa kwani huyu anasimama na si na usimami na sio time ya election. Ati ulifika point yani mpaka ukabadilisha kwenyu, watu wanachidaka kwenyu, yani ati kwenyu siku hizi imekuwa game park, ilikuwa game park, watu wanakuja kukuangalia. Siku mzima watu wamekuja kwenyu kukuangalia, na wamekuja kukuangalia sababu ni kuharibu, kuharibu. Unasahau that ka Januari ndio haka kalikuwa kanakuja, ndio haka hapa kamefika. Lakini siko hapa mablame game, siko hapa ati kukublame ati sijui ulitumia nini, siko hapa sijui ati oh sijui, hapana. Niko hapa tuweze kusaidiana. Najua unajua kuna kuwaga na kimudu fulani kia Christmas ama kia holiday kinafanyaga mtu atumie, na hata kama hutaki kutumia unatumia tu na hujui kwa nini unatumia. Uko na smartphone hapo. Ingia ndani ya smartphone. Ingia ndani ya Google Play Store. Search hapo application inaitwa Knight Loan. Knight Loan ni watu wazuri sana, ni watu wa kupeana maloans. Ni watu hawana hizi ma stress mingi, sijui za kupigia nani, sijui za kupigia nani, hawana mambo na CRB, hawana mambo na collateral. Unajua kuna mwingine anaweza kukupatia loan mpaka jirani yako apigiwe simu. Ingia ndani ya hiyo application, apply loan yenye unataka, wanapatiana up to 100,000. Wewe chukua ka loan, sasa najua uko na ka stress, sijui uniform itatoka wapi, sijui vitabu zitatoka wapi. Ingia hapo Knight Loan wakupatie ka loan. Mambo ni kujipaga na Knight Loan, eh? You see? Nishajaza stock. Washa mimi niendelee kukula zangu. Eni. Wanjoroge. Hiyo gesakori tafadhali rudisha penye ulitoa.